Hayo makubwa kwenye mpira wa Tanzania, na Simba ni wanufaika wakubwa na utawala wa Wallace Karia kwenye utawala bora. Hatuna budi kumpa heshima hii ya kipekee na kumwalika kuwa mgeni maalum katika mchezo wetu huu muhimu dhidi ya Al Masry, na yeye aje amshuhudie mtoto wake, aje amshuhudie mwanachama wake. Simba Sports Club anakwenda nusu fainali siku ya tarehe 9.
Wanamtia ubaya tu wabaya ndo wao, kumbe wanamtia ubaya tu wabaya ndo wao, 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 wanamtia ubaya tu wabaya ndo wao. Cheza kuvimba vimba ukicheza na Simba.
Na ndugu zanguni wana Simba, nichukue nafasi hii kuzungumza nanyi kwa kukumbusha kwamba tunapaswa kuheshimu viongozi wetu wa mpira wa miguu ambao wanafanya kazi kubwa ya kuendesha mpira wetu huu, lakini vile vile kuheshimu na kutii mamlaka zote ambazo ziko juu yetu. Kwa hiyo kwa hili tumuombe Mheshimiwa Wallace Karia apokee mwaliko wetu, aje kuwa mgeni maalum katika mchezo wetu wa tarehe 9, aje amuone mnyama anakwenda nusu fainali. Ndugu zangu wana Simba, tuna kila sababu ya kujivunia timu yetu. Tuna kila sababu ya kujivunia sisi kuwa Simba. Hii pilika pilika tuliokuwa nao leo ni kwa sababu sisi ni Simba, ni kwa sababu tuko peke yetu kwenye michuano ya kombe la shirikisho, tuko peke yetu kwenye michuano ya Afrika, na ndio maana unatuona tuko bize tukihangaika kunadi maendeleo ya mpira, tukihangaika kutangaza mpira, tukihangaika kuhamasishana watu waje Benjamin Mkapa. Watu wote wasiokuwa na shughuli ndani ya wiki hii ndio unaona wanatukana viongozi wa serikali. Sisi kwa kuwa tuko bize na mambo ya msingi, ndio maana tunafanya mambo ya maana kuhakikisha kwamba mpira wa Tanzania unasonga mbele.
Baba tunawabeba, tunawabeba, tunawabeba. Baba mazuri wanatia ubaya, mazuri wanatia ubaya, baba mazuri wanatia ubaya, baba tunawabeba, tunawabeba, baba mazuri wanatia ubaya, mazuri wanatia ubaya. Cheza kuvimba vimba ukicheza na Simba.
Ndugu zanguni, wanatuonea wivu, wanatamani wangekuwa wao, lakini uwezo wao hauwaruhusu kuwa hapa. Aliyepo hapa ni yule mwenye uwezo tu. Tulikuwa 6, hatimaye tumebaki peke yetu. Tulikuwa 4, hatimaye tumebaki peke yetu. Wale wote goi goi wameishia huko, amebaki Simba Sports pekee. Nafahamu ya kwamba wanaumia Simba kuwa hapa na Simba kuichungulia nusu fainali, na wanatamani kufanya kila hila ili mnyama aishie hapa kwenye robo fainali. Sasa tuwaambie, yoyote ambaye atatia mkono kwenye mechi yetu ya tarehe 9 aache ameandika usia kabisa kwenye familia yake.
Wanatamani wao, wanatamani wao, Yanga. Haya, wengine rupango kwa mdomo mdomo wao, wengine rupango, wengine Rupango. Oh, wengine Rupango. Wanatamani wao Yanga. Wanatamani wao Yanga. Haya, wengine Rupango, mdomo wao, wengine Rupango. Ama tumefurahi, tumefurahi, tumefurahi. Mdomo wao yebo yebo, nasema mdomo wao, haya nasema mdomo wao. Amenipa furahi, haya amenipa furahi, hawajafuzu, amenipa furahi, amenipa furahi, amenipa furahi. Haya, yebo mdomo wao, nasema mdomo wao.
Kama wanadhani tunatania, basi tutakutana safari hii. Na sio tu atakayetia mkono, hata atakayeweka nia ya kumharibia Simba kwenye mechi hii, tunakumbusha tena, kabla hajaweka nia yake ahakikishe ameshaandika na usia.
Wamerudi 10 ya usiku, jana na aibu, warudi 10 ya usiku, wamerudi 10 ya usiku.
Muda wa wema umekwisha, imebaki nini? Ndugu zangu wana Simba, hii mechi tunaitaka na tunaitaka sana. Tayari tumeshacheza robo fainali 5. Robo fainali hii ya 6 tunataka kwenda nusu fainali. Hatuna option nyingine, tunataka kwenda nusu fainali. Al Masry watake tutaenda, Al Masry watake tutaenda, wavimba macho watake tutaenda, wavimba macho sitake tutaenda. Safari hii hatuishii robo fainali. Tunasema kwa nguvu moja na kwa sauti moja, hii leo tawi la Mbezi sokoni, tawi lenu lina jina refu, sokoni au Mbezi shule? Mbezi shule, changazo wake mrefu sana. Mgeni mwingine maalum nitamtangaza katika mwendelezo wa kispika ambacho